Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye kikao chetu cha kawaida cha kamati ya amani. Mara nyingi kikao chetu hiki huwa kinakutana kunapokuwa kuna masuala ya kujadili kuhusu jamii yetu, kuhusu taifa, na sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu wa kuzungumza, kushauri na hata kukemea wakati mwingine. Kwa hiyo kamati hii imekutana katika kikao chake cha kawaida kutoa tamko kuhusu ziara ya Mheshimiwa Rais na baadhi ya mambo yanaendelea katika nchi. Na kwa niaba ya ndugu zangu tutalisoma tamko letu kama ifuatavyo. Tamko la Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mwanza baada ya kukamilika kwa mkutano wake wa kawaida uliofanyika tarehe 22 mwezi wa 6 2023 mkoani Mwanza. Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mwanza imekuwa na ada ya kukutana kila baada ya miezi minne kujadili kazi za kamati na mambo mbalimbali kwa mustakabali wa nchi yetu. Katika mkutano wetu wa leo tarehe 22 mwezi wa 6 2023, pamoja na mambo mengine tuliyojadili, pia tumeweza kujadili na kuipitia ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan aliyoifanya mkoani Mwanza kuanzia tarehe 12 mwezi wa 6 2023 na ikamalizikia tarehe 14 mwezi wa 6 2023. Ziara ambayo imeongeza matumaini makubwa kwa wanamwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla wake. Kupitia ziara hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutembelea na kukagua miradi mikubwa ya kimkakati ambayo ni ujenzi wa daraja la Kigongo kule Busisi, ujenzi wa meli mpya MV Mwanza, ujenzi wa hoteli yenye hadhi ya nyota 5 inayojengwa chini ya ufadhili wa shirika la hifadhi ya jamii yaani NSSF. Mbali na hayo, Mheshimiwa Rais ameendeleza utamaduni alioweka toka utawala wa awamu ya kwanza chini ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa kukutana na wazee na viongozi wa dini katika mikoa. Jambo hili limeleta faraja kubwa hasa kwa viongozi wa dini pale ambapo Mheshimiwa Rais aliweza kukutana na viongozi wakuu wa dini mkoani Mwanza pamoja na viongozi wa dini wa mikoa yote ya kanda ya Ziwa. Kwa nyakati mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais alipata fursa ya kukutana na viongozi wa dini, Rais alitumia fursa hii kuzungumza na kutoa ufafanuzi yeye mwenyewe juu ya mkataba wa uwekezaji wa DP World baina ya serikali ya Tanzania na Dubai. Na kwa hakika sisi viongozi wa dini tulimuelewa sana Mheshimiwa Rais na tunampongeza kwa juhudi na hatua mbalimbali anazoendelea nazo za kuliletea maendeleo taifa letu. Aidha, tumefahamu ya kwamba DP World hawawekezi Tanzania pekee bali wamewekeza pia katika nchi za Algeria, Angola, Djibouti, Misri, Msumbiji, Nigeria, Rwanda, Senegal, Somaliland na Afrika ya Kusini. Sasa wito wetu kwa serikali ni kwamba serikali pamoja na wataalamu wote wa sheria katika nchi hii waendelee kuwaelimisha Watanzania juu ya uwekezaji huu wa bandari ambao ni mjadala wa kitaifa. Kwa upande wetu sisi wananchi tunaendelea kujadili jambo hili kwa heshima, tuendelee kujadili jambo hili kwa heshima na staha, huku tukikumbuka na kutambua kuwa tayari jambo hili limekwisha pitishwa bungeni na wawakilishi wetu. Chonde chonde, tunawaomba wanasiasa, viongozi wenzetu wa dini na watu wote wenye mapenzi mema na nchi yetu wasiliingize na kulijadili jambo hili katika sura ya ukabila, udini wala ukanda, bali walijadili kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa letu. Jambo la muhimu kufahamu na kukumbuka ni kwamba nchi yetu ya Tanzania, huu sio uwekezaji wake wa kwanza kufanyika. Kuna wekezaji nyingi zilizotendeka huko siku za nyuma na kwa nyakati na tawala tofauti tofauti zimekuwepo uwekezaji katika maeneo mbalimbali ndani ya nchi yetu. Tunamalizia kwa kauli mbiu yetu isemayo, tunaishi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja katika nchi moja itwayo Tanzania. Asanteni sana waandishi wa habari kwa kutusikiliza, na tunatumaini mtapeleka ujumbe huu kwa Watanzania wenzetu. Asanteni.
Kamati ya Amani ya Viongozi wa Dini Mkoa wa Mwanza Ni kamati ambayo kwanza imekuwepo kwa muda mrefu, lakini pili ina viongozi makini, viongozi ambao wana nafasi na muda wa kuyapima mambo, na tumekuwa na ada kila baada ya muda fulani, miezi minne tunakutana, na wakati mwingine tunakutana kwa mazungumzo tu. Almuhimu ni kuendelea kucement udugu wetu, maelewano yetu, na kuhakikisha kwamba tunatuma message kwa Watanzania wote kwamba viongozi wa dini hasa hizi kubwa, Christian na Muslim, kwamba tuko pamoja, tunaishi pamoja, na ndio maana hata kauli mbiu yetu tunasema tunaishi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja katika nchi moja iitwayo Tanzania. Kwa hiyo leo tulikuwa na mkutano wa kawaida na tunamshukuru Mungu wetu Muumba, tumeweza kushare na wenzetu ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale alipokuja Mwanza, na tumeweza kufikisha yale tuliyokuwa nayo, mengi mazuri tuliyozungumza na ufafanuzi tulioupata, na kama mlivyosikia kwenye tamko letu kwamba tumekuwa na wakati mzuri, na nitumie nafasi hii kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa heshima yake, unyenyekevu wake kwa viongozi wa dini. Na kimsingi haikuwa viongozi wa dini wa mkoa tu wa Mwanza, kwa maana ndio mkoa aliokuwa anafanya ziara, bali tuliona kwamba ameweza kualika na ameweza kuzungumza na hata viongozi wa kanda ya Ziwa, Waislamu na Wakristo. Lakini tulifurahi pia pale ambapo viongozi wa dini na viongozi na wazee wa mji walipata fursa ya kukaa naye jioni. Kwa kweli lilikuwa ni jambo jema. Sasa kama kamati ya amani tunapozungumza mambo, tunapokutana kama hivi, tunashare na wenzetu nini kilichotokea ndani ya miezi minne. Sasa tukio kubwa lililotokea hapa ni ujio wa Mheshimiwa Rais, na kwa kweli tumepata bahati ya kupata ufafanuzi kutoka kwake mwenyewe. Na hapa niseme mkoa wa Mwanza inawezekana ndio mkoa wa kwanza rais mwenyewe kalitolea ufafanuzi japo kidogo, lakini tumemuelewa sana. Na nitumie nafasi hii kuwaomba tu Watanzania kwamba Tanzania ni nchi ya amani na tunamuomba Mungu iendelee kuwa nchi ya amani, lakini tumpe nafasi Mheshimiwa Rais. Tumpe nafasi Mheshimiwa Rais, na hasa ukiangalia jambo alilolifanya halijawahi kufanyika kwa hivi karibuni. Mfano, mkataba kupelekwa bungeni ukajadiliwe. Hili jambo ni nadra kutokea. Kwa Tanzania tumekuwa na mikataba mingi. Tuna mikataba ya ununuzi wa ndege, mikataba ya ujenzi wa madaraja, mikataba ya mabarabara. Inawezekana sheria inataka yale mambo, mikataba ile ipelekwe bungeni, lakini huko nyuma hatukuona. Sasa yeye kama ameweza kuthubutu kuwa muwazi kwa kiwango hicho kupeleka bungeni, na kimsingi bunge ndio wawakilishi wa wananchi, na bunge kule wamejadili. Jambo la muhimu kama alivyosema, tulivyosema kwenye tamko kwamba baada ya kuwa bunge limepitisha na kwa kuwa umekuwa ni mjadala mpana, wa Tanzania asionekane ni dhalimu au ni mtu mbaya yule anayejadili. Lakini je, kata kujadili tujadilije? Tujadili kwa staha, tujadili kwa heshima, tujadili huku tukiweka mbele maslahi ya nchi yetu. Lakini pia kwenye tamko letu tumetahadharisha kwamba unajua unaweza ukafanya jambo ukaamini unajenga, kumbe unabomoa. Mfano mjadala huu, kwa sababu ni mjadala wa kimaslahi, ni mjadala wa kimaendeleo. Nimemuelewa sana mimi waziri mkuu aliposema kwamba wakati tunapoendelea kudelay sisi wa Tanzania na upanuzi wa bandari yetu na kuiweka ikawa bandari bora na nzuri, wafanyabiashara wataenda mahala penye maslahi. Kwa hata Watanzania tunapojadili tujadili huku tukiweka mbele mtazamo huo ambao ni kwa maslahi ya nchi yetu. Na habari ya kujadili mambo, yani tunapohusia wanasiasa na kuwahusia baadhi ya viongozi wa dini wenzetu kwamba mjadala huu usiingizwe kwenye swala la ukabila, usiingizwe kwenye swala la udini, usiingizwe kwenye swala la rangi ya mtu, usiingizwe kwenye ukanda anaotoka mtu, kwamba huyu ni Mtanganyika, huyu ni Mzanzibari, huyu ni Makonde, huyu ni Muha, huyu ni Mchaga. Usipelekwe huko. Mjadala huu uende kwenye eneo lililotakiwa, na tusichokochokoe mambo ambayo hayapo, yanaweza yakaja yakaligharimu taifa letu. Kwa hiyo kama kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mwanza tumekuwa na kikao cha kawaida, tukaona ni vema na ni vizuri tuwe na neno basi la kusema.
Na kuendelea kuwaomba Watanzania wa mkoa wa Mwanza, lakini Watanzania kwa ujumla wao, kwamba Tanzania hii ni yetu na ni nchi yetu, ndiyo mahala pekee tunapoishi, lakini tunataka Tanzania iendelee kung'ara na kunawiri, Tanzania iwe na mapato mazuri makubwa, Tanzania iwe ya kujitegemea, na hiyo ndio falsafa tunayomuona nayo Mheshimiwa Rais, anataka Tanzania ifike huko. Pale palipoachwa na watangulizi wake, yeye imani yake na tamaa yake ni kuipeleka mbele zaidi Tanzania. Tusijadili mambo haya tukayatoa kwenye reli yake, tuyaachie kwenye reli yake. Na sisi kama viongozi wa dini, baada ya kuwa tumemuelewa vizuri Mheshimiwa Rais, tamko letu ni hili kwa Watanzania wa mkoa wa Mwanza, lakini Watanzania kwa ujumla, kwamba tushikamane na serikali yetu, tushikamane na rais wetu, tumuombee rais wetu, lakini pia mijadala yetu iwe ya hekima, iwe ya busara. Na ndio maana tumewataka wanasheria, tuna wanasheria katika nchi, vijana wa Kitanzania wapewe nafasi kuendelea kuelimisha maeneo ambayo, na ndio hapa tunaipongeza serikali kwa maana yale maeneo ambayo yanaonekana yana mushkeli, yana shida, bado yafanyiwe kazi, na nadhani ndio lengo la Mheshimiwa Rais kuweka wazi huu mkataba. Ingekuwa mtu mwingine angejifungia ndani na kabineti yake wakatuamulia kama ambavyo walivyoamua mambo mengine huko nyuma. Yote ni mashahidi, tuna mikataba mingi, tuna miradi mikubwa mikubwa. Habari ya kuipeleka hili jambo kwenye mambo ya udini, ukabila, rangi, huyu anatokea kanda gani, au mwekezaji ni mzungu au ni Mwarabu, haya yote tuachane nayo kama Watanzania, chonde chonde, kwa sababu ukiingiza hilo utaibua vitu vingi. Nchi hii wawekezaji wa maeneo mengi kwa asilimia karibu 90 wa miradi mikubwa mikubwa, migodi na kila kitu ni wazungu, lakini hili mbona halijapigiwa kelele? Sasa ikiingia kwenye mambo ya ukiingiza mambo ya Uarabu, uzungu, ukabila, Uzanzibari, ubara, yote hii tutakuwa tunajichafua na kujikoroga kama Watanzania. Chonde chonde, tunachosema hapa ni kauli ya kiroho. Yaani hichi kilichozungumzwa ni pumzi ya kiroho, pumzi ya kimungu. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenzetu Mwenyezi Mungu muumba ametupa maono kwamba ifike mahala sasa tuzungumze na tuambie Watanzania tuendelee kutulia, tujadili kwa heshima, tujadili kwa staha, tuwape nafasi Watanzania wasionekana wabaya pale wanapojadili, lakini serikali ina jukumu la kuendelea kutuelimisha wenyewe kama serikali, lakini pia wataalamu wetu wa sheria waendelee kutafiti mambo haya na hatimaye tutoke na jambo zuri. Asanteni sana.
Katika mjadala, limekuwa mjadala wa kitaifa. Hata sisi viongozi wa dini kabla tujakutana na Mheshimiwa Rais tulikuwa na sintofahamu ya kutokujua ya kwamba ili swala la mjadala huu mkataba umekaa namna gani. Lakini tulipata nafasi kwanza ya kusikia kutoka katika mjadala uliokuwa ukijadiliwa bungeni. Kwa sababu wabunge wetu ni wawakilishi wetu, kabla hata ya kukutana na Mheshimiwa Rais tumesikia mijadala ya wabunge wetu wakizungumza kwa zamu nature ya mkataba wenyewe, umesainiwa wapi, unahusisha nchi gani na ukoje. Sasa tulipopata nafasi ya kuongea na Mheshimiwa Rais, kiukweli alisema ya kwamba sababu ya huu mkataba kupelekwa bungeni maanake wabunge wapate nafasi ya kutoa maoni yao, na yale maoni yatasaidia kama kuna nafasi ya kurekebishwa kwa mkataba au kuboreshwa kwa mkataba kabla haujafikia katika utekelezaji. Sasa shida kubwa ambayo ipo hasa kwa sehemu hii ya hii social media, watu wengi wanakuwa na maswali ya kubuni ambayo hayana uhalisia. Kwa mfano, wengine wanasema mkataba ni wa miaka 100, wengine wanasema mkataba ni wa milele, wengine wanasema mkataba huu haukuridhiwa na hizi nchi zote mbili, maana Dubai sio nchi inayojitegemea, lakini sehemu ya nchi zilizo katika falme za Kiarabu. Lakini kimsingi ukisikiliza mjadala na ukimsikiliza Mheshimiwa Rais ni kwamba hili jambo limezungumzwa na limejadiliwa na wanasheria wetu wa nchi hii, vijana wetu wa Kitanzania wametoa maoni yao kabla ya hii rasimu ya mkataba kupelekwa bungeni, na bado wawakilishi wamepewa nafasi ya kujadili ili kuboresha, ili mwisho wa siku chochote kitakachokubaliwa katika mkataba huu kitakuwa ni kwa manufaa na maslahi ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi nafasi ya kukutana na rais ilitupa nafasi ya kufahamu kwa undani ya kwamba mengi yanayozungumzwa ni kelele za watu, lakini uhalisia ni kwamba tuache vyombo vinavyohusika, Watanzania watoe maoni kama tulivyotoa sisi. Bunge limemaliza kazi yake. Mkataba huu utakapokuwa umekamilika na kuingia katika stage ya utekelezaji, kila Mtanzania ataelewa hatua ya utekelezaji imefikia wapi. Asante.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.